Choose your battles wisely. Often silence is the wisest road to peace. What's up everyone? Karibu tena kwenye The Queen Gee Network. Kama wewe ni mgeni mahali hapa, karibu karibu sana, tafadhali jisikie upo nyumbani. Mimi ni Queen Gee. Thank you so much for stopping by na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tunaelekea mwisho wa mwaka 2019 na mimi hapa mwaka huu umekuwa ni mwaka wangu wa kujifunza mambo mengi sana. Nitakuwa nikishare pamoja na wewe lessons ambazo 2019 imenifundisha. Now, lesson ya kwanza ni kuchoose my battles wisely. Japokuwa ni human nature kutaka kurespond kwenye kila kitu maishani, kutaka kulipiza, kutaka kujibu kila kitu kinachokuja barabara yako, unataka kujibu, unataka kujibu. It's a human nature, unataka kushinda kila vita. Ni hali tu ya kibinadamu hiyo, wote tunao. Lakini jambo moja la kujifunza ni kwamba ifike mahala ujifunze kuchagua ni vita gani unapigana nayo, ni vita gani unachagua tu kuishindwa. Yaani unaishindwa sio kwa sababu umeshindwa, ni kwa sababu you don't wanna do the fighting, kwa sababu na hii inachukua hekima nyingi, it takes a lot of hekima kujua ni vita gani upigane nayo, kujua ni vita gani usipigane nayo, lakini ifike mahala ujifunze hilo. Kwa nini nasema hili? Kwa sababu huwezi kuwa unapoteza muda wako, nguvu zako kurushia kila mbwa anayekubwekea mawe. Yaani ukibwekewa na mbwa huyu unanyanyuka unarusha jiwe, ukibwekewa na mbwa huyu, unless you're not busy. Lakini if you're busy, 2019 imenifundisha kwamba if you're busy then unajua hili linahitaji nguvu yangu, hili linahitaji attention yangu, hili halihitaji attention yangu, hili halihitaji nguvu yangu. Kwa hivyo again, narudia tena, inahitaji hekima ya hali ya juu, busara ya hali ya juu, vinginevyo utakuwa ni mtu ambaye unapoteza muda wako, unapoteza nguvu zako kupigana tu, kupigana pigana ovyo. Unajua kitu kidogo unanyanyua silaha za nguvu, unataka kurudisha, unataka kurudisha, unataka kurudisha. Lakini it's about time you choose your battles wisely. Vita vingine just lose for your own peace, kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya kureserve muda wako and your energy. Thank you so much for watching, and nitakuona tena kwenye next video nikiwa na share my second lesson ambayo 2019 imenifundisha. Don't forget to subscribe. Bye bye.